Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, ukisikia mwimbo huo umeisha basi inamaanisha Fema Radio Show iko kwako sasa hivi unapotegea sikio station yako pendwa kabisa. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki ambacho kila siku nakwambia tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala yanayotuhusu vijana. Wiki iliyopita nilikwambia tumeanza msimu mpya wa Fema Radio Show na kimsingi tukawa tumezungumza ni kuna umuhimu gani wa vijana kujihusisha na kilimo. Na leo basi kama nilivyokuahidi tunaanzisha basi ule msimu rasmi kwa kuangalia au kupewa ufafanuzi zaidi kuhusiana na mada kuu ya msimu huu ambayo ni mnyororo wa thamani katika kilimo, au kwa kimombo unaweza kusema value chain. Na kimsingi inasema tu kwamba ni jinsi gani mkulima anafanya shughuli zake za kilimo kuanzia shambani, sokoni mpaka ghalani na kwenye swala zima la kuongeza ubora wa mazao yake. Nikukumbushe tu kipindi hiki kinaletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best AC, ANSAF pamoja na ACT. Na leo nina habari nyingine nzuri sana kwako. Fema Radio Show imebadilisha namba ya mawasiliano yake, na hii ni katika kujaribu kupata mawazo ya wengi zaidi ambao wanasikiliza Fema Radio Show. Na kuweza kuwasiliana nasi basi namba yetu mpya utatakiwa kuandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako, au usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka, kisha unatuma kwenda kwenye namba 0753 003 001. Naitaja tena 0753 003 001. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo tunazungumza kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo, na nipo na reporters wangu ambao wananisaidia kufanya kazi hii ya kuzunguka katika sehemu tofauti tofauti nchini na kupata maoni yako wewe msikilizaji kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza. Na leo basi tukutane na Halima Makuti ambaye yeye yupo Mang'ula Kilombero, ni ripota wetu huyu. Alifanya kazi nzuri kabisa ya kwenda kuzunguka mtaani kuuliza vijana na wananchi kuhusiana na uelewa wao kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo. Halima Makuti, karibu.
Fema Radio Show, sauti yako.
Asante sana studio. Leo niko huku mitaa ya Mang'ula nikitaka kujua uelewa wa vijana kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo. Nakutana na kaka hapa. Kaka, habari?
Salama.
Unaelewa nini kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo?
Kuboresha kilimo cha sasa, kwa mfano kama kipindi hiki cha mvua, na kuwaelekeza wananchi jinsi wanavyolima kiutaalamu zaidi, kwa sababu tunatumia bado nyenzo za zamani katika upande wa kilimo.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mimi naitwa Suna Kasim Kulolela. Unapozungumzia swala la mnyororo wa thamani ni kuandaa mchanganuo wa gharama wa shughuli zako zote unazozifanya, iwe biashara, iwe kilimo. Kwa hiyo unatakiwa uchanganue ili ujue kwamba biashara hii ninayoifanya itakuwa inagharimu kiasi gani, au kilimo ninachofanya kitanigharimu gharama kiasi gani, ili ufanye maandalizi kwa pamoja kiusahihi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Thamani ya kilimo sawasawa na faida napata kwenye familia yangu, nasomesha watoto kupitia kilimo.
Mnyororo kuhusu kilimo ndo kama hivyo tu, kilimo tunapata bwana mimi hapo sikujibu, ndo siwezi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jina naitwa Godwin Isaac Hillary. Kilimo kwa kawaida kina thamani nyingi kwa sababu awali ya yote kilimo ni uti wa mgongo. Kwa kila unapotegemea kulima na kuzalisha, lengo lako ni kuinua uchumi wako binafsi, uchumi wa taifa na uchumi wa jamii na kuzunguka.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Naitwa Ipiana Edwin Kayuni. Kwa jinsi ninavyoelewa, najua mnyororo wa thamani katika kilimo kwanza ni kutuwezesha sisi wakulima ili tuweze kuvuna mazao bora na yenye thamani, kwa maana kwamba kuwe na soko, tulime vizuri kwa pembejeo za kutosha na tulime ili tuweze kupata mavuno mengi, tuweze kuuza kwa bei kubwa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Nikiwa na hapa Mang'ula B bado nimekutana na wadada wengine bado wabichi kabisa. Unaitwa nani? Amina. Unaelewa nini kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo?
Sielewi. Jina naitwa Fatuma Abedi Ali Mayingi. Kwa kweli mimi nafurahi sana kupata wafanya hawa mabwana shamba wanatuelimisha sana kilimo cha kisasa. Kama mimi mfano mwaka jana nililima nusu, nilivuna gunia kama 7 au 8 kasoro hivi. Tofauti na wenzangu ambao waliolima heka nzima ambao hawakutumia kilimo cha kisasa wamepata gunia 1 au 2. Kwa hiyo mimi naona kwamba yani kilimo cha kisasa kwa sasa hivi kwa wataalamu waliokuwepo hapo wakulima, kwa kweli tunanufaika sana na kilimo cha mpunga.
Asante kwa ushirikiano.
Asante kwa hilo, karibu tena.
Nikiripoti kutoka tarafa ya Mang'ula, ni mimi Halima Makuti Wa Fema Radio Show.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, baada ya kumsikiliza Halima Makuti ambaye amefanya kazi nzuri sana ya kuwauliza wananchi maoni yao kuhusiana na mnyororo wa thamani katika kilimo, bado uko na mtangazaji wako Rebecca Gyumi, na nikukumbushe tu tuko na namba mpya sasa hivi ya kuwasiliana na Fema Radio Show, na ni rahisi sana, ni namba 0753 003 001. Navyoongea hivi, ukishika simu yako afu ukawa unatumia message, ujumbe mfupi leo kuhusiana na kile ambacho unakisikiliza na maoni yako, itapendeza zaidi, au vipi ya? Muda huu tuna tukamsikiliza Jipange, kijana ambaye kimsingi anatupa story yake kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo. Bado nipo na ripota wangu Halima Makuti, alipata nafasi ya kwenda kumuoji kijana huyu ambaye ana story ya kushirikiana na sisi leo, au vipi? Halima Makuti, tukusikie pamoja na story hiyo ya kijana. Karibu.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange.
Asante sana studio. Hapa ni Mang'ula A. Nipo na dada ambaye anafahamu na anatumia zana ya mnyororo wa thamani katika kilimo. Habari yako dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kaseri Faustini.
Tueleze historia yako kwenye kilimo kwa ufupi.
Mimi nilianza kulima tangu nipo shuleni na nilianza kulima tangu nipo darasa la 3. Kipindi hicho shuleni tulikuwa tunaagizwa majembe, tunaenda shuleni tunalima. Pale ndio nilipoanza kujifunza. Kingine kwamba wazazi wangu pia nao ni wakulima. Kipindi naenda shamba Jumamosi na Jumapili nipo nyumbani, tunaenda wote shambani tunalima. Alafu hapo hapo kwamba nilianza kulima baada ya kina mama sasa kupata mashamba na kuhamia mbali, wakaniacha mimi nyumbani. Kipindi hicho waniacha nyumbani nipo darasa la 6 na nilikuwa na miaka 12. Wao wakahamia mashamba ya mbali, nikiwa pale nyumbani nipo peke yangu. Wanaenda shambani wanakaa mwezi mmoja, wanakuja kuniangalia nyumbani kama ninaendeleaje na nashughulika vipi na shamba langu. Je, shamba langu nalihudumia ipasavyo? Hapo hapo kwamba wakiwa na matatizo au mimi nina matatizo, naumwa, na wapa taarifa kwamba mimi huko nyumbani naumwa. Wanatoka shamba wanakuja wananiangalia, baada ya muda wanarudi tena shambani.
Jipange.
Kuna tofauti gani kati ya kilimo ulichokuwa unafanya mwanzo na sasa hivi?
Mwanzo tulikuwa tunalima hatuzingatii zana za kilimo. Kwa mfano, tulikuwa tunalima kwa kutumia jembe la mkono. Pia unaweza ukakatua kwa kutumia jembe la mkono shamba. Hapo hapo kwamba unaweza tena ukamwaga kwa kutumia jembe la mkono. Kingine kwamba tulikuwa hatutumii na hatuwezi kuelewa kwamba hiki kilimo nitakacholima, je, kinaweza kanipa faida au unaweza kuuza au kinaweza nikatumia kwa kufanya kitu fulani. Ila kwa sasa baada ya kupata mafunzo kutoka shirika la Rudi, kwa sasa nimeweza kuchagua mbegu bora na kulima kwa wakati. Mfano, kuandaa kitalu, kupanda kwa vipimo, mche mmoja mmoja kila shina. Eka moja naweza nikapata gunia 30 au 35 kwa eka moja. Kilimo cha mwanzo tulikuwa tunapata gunia 8 eka moja au gunia 9 eka moja. Hii ni tofauti kati ya kilimo cha mwanzo na kilimo cha sasa.
Jipange.
Changamoto zipo nyingi. Mfano, wakati wa kuandaa shamba, hauwezi ukawa tu kila mwaka unalima shamba lako binafsi, kwa sababu wengine pia kuna familia wengine wanataka kulima, inabidi wewe uhangaike kutafuta shamba. Kama huku kwetu kuna kukodi mashamba, unachukua hela yako unaenda kukodi shamba. Pia kule unakoenda unajua kabisa mtu fulani ana shamba, inabidi uende ukakodi shamba. Unafika kwa yule mtu anakuambia kwamba mimi kweli shamba ninalo, inabidi unipe hela. Unakajua kwamba kule anaweza akakupatia shamba ambalo lenye rutuba, lakini baada ya kwenda huko wanakupa shamba lingine labda lipo kwenye maji sana au lipo gongoni sana. Unaweza ndio ukalima, lakini shamba la kwenye maji ndio unalima, unaweza ukapata faida, lakini shamba la gongoni hauwezi ukapata faida nyingi. Shamba la gongoni ni shamba ambalo lipo nchi kavu.
Jipange.
Unakabiliana nazo vipi hizo changamoto?
Kwa kutafuta shamba inabidi wewe unatafuta shamba mapema, unaandaa shamba kwa wakati, mbegu pia unachagua mbegu bora. Hapo hapo kwamba unatakiwa pia uwe mdadisi wa kuelewa hili shamba nikilima hili shamba linaweza nikavuna mavuno mengi, au je hili shamba lina rutuba, au nikilima hapa hili shamba lipo juu au lipo bondeni.
Jipange.
Nini maoni yako kwa vijana kuhusu swala la kilimo?
Maoni yangu nawaomba kwamba wafanye kilimo, kwa sababu baada ya mimi kupata mafunzo kutoka shirika la Rudi, sasa hivi naona vijana wenzangu kwamba wanakuja wanaomba ushauri na ninawapa ushauri, kweli wanafanya kilimo, wanaacha zile habari za kukaa mtaani, kukaa vijiweni, kupaka poda, wanja. Sasa hivi kweli wanafanya kilimo na sasa hivi na najua kwamba watapata faida.
Jipange.
Matarajio yangu ya baadaye ni kwamba nije kuwa mkulima bora na mkulima, yani nipanue wigo wangu kwa kuongeza mashamba vile, na natarajia kwamba baadaye nije niwaajiri vijana wenzangu kufanya kilimo, walime. Na kingine kwamba natarajia nifungue mashine ya kunisaidia mimi na vijana wenzangu kwa ujumla.
Asante sana dada Catherine kwa maelezo yako mazuri. Natumaini tumejifunza mengi sana kutoka kwako. Nikiripoti kutoka Mang'ula A, ni mimi Halima Makuti, Fema Radio Show. Kwako Rebeka.
Jipange. Jipange.
Fema Club na Fema Radio Show.
Siku zote katika Fema Radio Show tunaamini katika kufundisha au kuelimisha vijana wengine kwa kutumia story kutoka kwa vijana wenzetu. Na umetoka kumsikiliza kijana mwenzetu ambaye ametoa story yake kuhusiana na jinsi gani ameweza kuboresha kilimo chake kwa kutumia dhana hii ya mnyororo wa thamani katika kilimo. Time hii hapa ni muda wa jembe jembeni, au vipi ya? Tuko na ripota wetu hapa Nasib Kaluse, na yeye basi kama vipi alienda, si unajua tena kukutana na jembe nini, afu anatupa maujanja kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo. Nasib Kaluse, ndo time yako hii hapa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jembe jembeni.
Asante sana studio. Leo nipo na kaka hapa ambaye ni mtaalamu wetu wa biashara na masoko kutoka shirika la Rudi, ambaye atatueleza kuhusu dhana ya mnyororo wa thamani katika kilimo ni nini. Kaka, habari yako?
Habari zangu ni nzuri na mimi si jambo.
Wasikilizaji wetu wangependa kufahamu jina lako na unafanya shughuli gani katika shirika la Rudi.
Majina yangu naitwa ndugu Yusufu Makuri. Rudi, mimi ni afisa biashara, masoko na ujasiriamali, na niko hapa tangu 2012 nikihudumia vikundi vya wakulima wa mpunga vipatavyo 16 vyenye wanachama 4300.
Mnyororo wa thamani katika kilimo ni nini?
Kifupi, mnyororo wa thamani una mambo mawili ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni huo mnyororo. Mnyororo Kiingereza wanaita chain, yani kitu ambacho kina mzunguko kama duara. Na maana ya chain ni kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kiungane. Kwa hiyo sehemu moja ikiyumba tu unakuta ule mnyororo, au ikitoka sehemu unakuta ule mnyororo hauna kazi tena. Lakini sehemu ya pili ni ile thamani. Thamani ni ongezeko la faida kwenye juu ya kitu ambacho ulikuwa unaendelea kukifanya kwa mazoea. Kwa hiyo baada ya kueleza hayo maneno mawili kwa kifupi ni kwamba mnyororo wa thamani katika ukulima wetu wa mpunga ni ule mchakato mzima wa kutoka shambani, mkulima anapolima alime kitaalamu, unapokuja mpaka kwenye masuala ya kuvuna lazima avune kitaalamu, unapokuja mpaka masuala ya kuhifadhi ahifadhi kitaalamu kwenye maghala ambayo yamepitishwa na wataalamu, lakini pia mpaka kukoboa. Anapokoboa sasa, na baada ya kuhifadhi akoboe kusudi ile thamani iweze kuongezeka. Kwa zao la mpunga unapokoboa unapata mazao mengine zaidi ya mchele, unapata mazao mengine ya pumba, unapata mazao mengine ya mkaa, unapata mazao mengine ya chakula cha mifugo na kadhalika. Kwa hiyo unapouza mpunga unapata hasara, lakini unapo sasa uza yale mazao yaliyopatikana kwenye swala lile la mpunga baada ya kuukoboa, unakuta thamani inaongezeka, unapata mchele, bei inapanda, zile pumba na kadhalika. Kwa hiyo unakuta bei imekuwa kubwa na hivyo thamani imeongezeka ya lile zao moja. Kwa hiyo thamani, tunaposema ongezeko la thamani kwenye mazao ni hiyo kwamba ule mchakato wote mzima kutoka shambani mpaka kwenye kwa mlaji.
Jembe jembeni.
Kwa uzoefu wako, wakulima vijana wanaelewa kuhusu dhana hii ya mnyororo wa thamani?
Kwa wilaya nzima ya Kilombero sina hakika, lakini kwa vikundi ninavyoshughulika navyo vijana wale tumekwisha wapa elimu hii kuhusu mambo ya mnyororo wa thamani, na ndio maana kuna vikundi vingine ambavyo sasa hivi kilimo chao kimeongezeka na uzalishaji wao umeongezeka, mpaka hata hifadhi yao imekuwa tofauti, kwa sababu tumekwisha wapa hii elimu ya uzalishaji ya utumiaji wa thamani wa mnyororo wa thamani.
Jembe jembeni.
Na mtazamo gani kwa vijana ambao wako nje ya vikundi ili na wao kupata elimu hii ya mnyororo wa thamani?
Kwa hawa sisi tumeanza na vijana wachache kama 150 kwenye ngazi hii ya vijiji na ngazi hii za kata. Lakini kwa kiwango kingine tutazidi kuishauri serikali kwamba vijana bado ni wengi ambao hawajapata hii elimu ya mnyororo wa thamani, ili waweze kufanya jitihada za kuwasaidia kusudi wote kwenye wilaya waweze kupata hii elimu ambayo ni muhimu sana. Kama nilivyosema hapo awali, dhana hii ni kama bado mpya, lakini kwa vijana wetu ambao tunafanya kazi nao siku kwa siku, sasa hivi wamebadilika kuanzia mashambani, wanalima kisasa. Ukiwaona kuvuna kwao sasa, ile wazungu mnasema kupotea kwa mazao yale sasa haupotei, na mpaka hata kuhifadhi kwao kumekuwa kuzuri zaidi, na wanaendelea vizuri hata kwenye kukoboa sasa, mpaka wanafika wenyewe kwenye masoko.
Kwa hiyo kwa vijana hao ambao tunawapa elimu sisi tunaona kama kuna mafanikio makubwa karibu 70% au zaidi, kwa sababu hata maisha yao yameanza kubadilika.
Jembe jembeni.
Vijana hawa mwanzoni walikuwa wanavuna kiasi kidogo sana. Kwa mfano kwenye ekari moja walikuwa wanavuna gunia 3 hadi gunia 5. Leo wanavuna kutoka gunia 38 mpaka gunia 50 kwa utaratibu huu wa kilimo shadidi. Kwa hiyo unakuta vijana wengine sasa hivi wameanza kujenga majumba yao. Sasa hivi wengine wanafanya biashara zao, na wengine wamepata mitaji ya kuanzisha bustani za mboga, na wengine wanaendelea na shughuli zao za kupeleka biashara mbalimbali ndogo ndogo. Na hivyo unakuta hata kujitibu sasa wanaweza wenyewe, na maisha yao yanazidi kuongezeka kiuchumi na kijamii.
Jembe jembeni.
Wananchi wa Kilombero watarajie nini kuhusu dhana hii ambayo ndio mmeianza kwa sasa?
Wananchi wa Kilombero watarajie mambo makubwa. Moja ni kwamba kwa kuwa ndio tumeanza na kwa kuwa tunaona kuna faida kubwa kuhusu mfumo huu ambao ni bado ni mpya wa mnyororo wa thamani, tunataka karibu kila mkulima ambao wanafika karibu wakulima 8,000 wa wilaya ya Kilombero basi waweze kupata hii dozi ya mafunzo haya, na baada ya hapo waanze kuifanyia kazi kwenye mashamba yao na kwenye sehemu zao wanazoendesha shughuli zao kila siku.
Nakushukuru sana mtaalamu wangu kwa maelezo mazuri tuliyopata kutoka kwako. Nafikiri wasikilizaji wetu watakuwa wamekupata vizuri sana.
Asante sana ripota wetu.
Nikiripoti kutoka Mwaya Mang'ula, Nasibu Kaluse wa Fema Radio Show.
Jembe jembeni. Fema Club na Fema Radio Show.
Unapata nondo, lakini cha msingi na kikubwa zaidi kutoka Fema Radio Show unaburudika, au vipi? Nisichukue muda wako mwingi sana. Time hapa tumsikilize Chege akiwa na Malaika anakuambia Uswazi Take Away.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Unaonekana mpole na kwenu umefunzwa, kila siku nawaza uwe wangu wa kuliwaza, tukale kuku wa kupaka, baadaye tukaruke majoka, usiku tufurahie. Mbona muda unaenda utoke, you my baby girl, simu unapiga haupokei, baby wapi ulipo, usipokuja utankwaza, bora ungesema kama upendi uswazi tungenda Sinza take away, kutana uswazi take away. We do meet every day. Kutana uswazi take away. We do meet every day.
Sikiliza Fema Radio Show.
Mbona muda unaenda utoke, simu unapiga haupokei, siku moja moja kipenzi, sio vibaya kujichanganya uswahilini, mbona kama kawaida changuka na kule uswazi mbona mwake kama nyama ni ile ile, hakuna kinacho change inside. Sitakuja na linda, lazima tapapenda, tukutane mida ile ile tuliyokutana jana. Kutana uswazi take away. We do meet every day. Kutana uswazi take away. We do meet every day. Ona unazingua, bidada unazingua. Ona unazingua,
Fema Radio Show.
Uswazi mbona freshi, kila kitu unapata. Uswazi mbona ndio kwetu, kila kitu unapata. Kutana uswazi take away. We do meet every day. Kutana uswazi take away. We do meet every day.
Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana Chege kwa burudani hiyo. Tumeburudika ndani ya Fema Radio Show. Amani ni ya.
Wiki iliyopita ulimsikiliza Bwana Ishi akituelezea maisha yake kama kijana ambaye kidogo alikuwa haelewi kilimo, lakini mwishoni mjomba wake Mapunda akawa amempa kama nondo hivi na vitu fulani ambavyo vilimfanya badili mawazo yake kuhusiana na kilimo. Wiki hii sijui anakuja na yapi. Hem, tuende tumsikilize Bwana Ishi.
Haya mjomba, tutaonana kesho. Ila mjomba, leo umenoga, umetupia pamba za kufa mtu. Umependezaje anko wangu? Hey, kesho. Mjomba bwana, yani sababu yeye anajishughulisha na kilimo, basi na yeye anajifanya bwana shamba. Oh, mjomba, unajua unapolima lazima uzingatie mnyororo wa thamani katika shamba, katika kilimo. Mnyororo wa thamani kitu gani? Mimi ninachojua mnyororo, kuna mnyororo ya aina mbili, mnyororo wa pikipiki au mnyororo wa basikeli. Sasa unaponiambia mnyororo wa thamani, mnyororo wa thamani kitu gani? Lakini au huenda akawa ana maana huyu ananitega. Maki anko kwa kunitega mtu wa mitego mitego, lakini mimi sitegeki. Mimi nina akili kama umeme. Nina akili kama umeme. Mnyororo nichanganye na thamani, alafu nichanganye na kilimo, niviweke pamoja. Hebu niangalie hapo napata nini? Nikichanganya hapo, ehe. Aha, nikivichanganya kwenye mnyororo, alafu nikivizungusha napata mtiririko. Aha, wewe mjomba, mimi sitegeki, nishapata hapa hapa, nishaona kuna mtiririko. Mtiririko shambani, unaona? Mtiririko ghalani, mtiririko wa kuongeza ubora wa mazao na mtiririko wa sokoni. Chezea mimi wewe, mimi nina akili kama umeme, sitegeki mjomba. Kwisha habari yako, nimeshakusoma. Nimekusoma mjomba. Huo ndo mnyororo wa thamani, ninaelewa.
Fema Club na Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Baada ya kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi, muda huu hapa ni wa kusema na Fema. Kila wiki unasema na Fema na unaweza ukabahatika ukapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali ambazo Femina inaandaa kwa ajili yako wewe msikilizaji. Na meseji nyingi sana kutoka kwako wewe msikilizaji, lakini kabla sijazisoma nikukumbushe tu Fema Radio Show, muda huu hapa tumebadilisha namba yetu ya kuwasiliana na sisi, nayo ni 0753003001. Hiyo ndo namba yetu mpya. Na kuwasiliana na sisi unaandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako au maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Pia nikukumbushe kitu kingine kizuri kabisa, Femina tunapatikana Facebook, ha? Kwa wale wa ku Facebook wale, unaenda pale una like ukurasa wetu alafu inakuwa fresh kabisa. Bila kusahau tuko Twitter, tu follow pale @FeminaHip. Vile vile unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.feminahip.or.tz, na pale basi utaweza kuona kazi tofauti tofauti ambazo Femina inafanya kwa ajili ya vijana nchini Tanzania. Nianze na message ya kwanza. Kama unakumbuka wiki iliyopita tuliuliza nini mtazamo wako kuhusu vijana kujihusisha na kilimo, na nina message nyingi sana hapa. Huyu anasema jiunge na kilimo, kilimo kitawasaidia vijana kujiajiri. Asante sana, ila ulisahau kututajia jina lako na sehemu unayotoka. Huyu mwingine anasema mtazamo wangu ni kuachana na dhana ya kuona kilimo ni jambo la kijinga na kuboreshwa kwa miundombinu na elimu. Kweli kabisa. Naitwa Chunga Roho kutoka Songea Liula. Kilimo kwa vijana ni tija kubwa, hasa kilimo cha miti. Asante sana Chunga Roho. Huyu mwingine anasema mtazamo wangu vijana waache kukimbilia mijini kwa sababu mjini hakuna ajira zaidi ya kuwa kibaka. Kilimo ni uti wa mgongo. Asante sana. Huyu mwingine anasema Joseph Mole wa Arusha, vijana wengi wanajihusisha na kilimo kwa wingi kwa sababu kilimo kwa sasa ni biashara pia. Kweli kabisa Joseph Molel, na ndio kitu ambacho Fema Radio Show siku zote tunasema kilimo sasa hivi lazima tukifanye kama biashara, au vipi? Ya. Huyu mwingine anasema ni muhimu kwa sababu kwanza wataweza kujiepusha na ujambazi, pili vigenge visivyokuwa vya lazima. Mchoraji wa Njiro wa Musoma anasema mtazamo katika kilimo ni pale soko la uhakika litakapokuwepo, na faida ya vijana kujihusisha katika kilimo ni kuwapatia ajira na kuwapatia kipato cha kujikimu. Mchoraji wa Njiro, tulikumisi sana, nafurahi sana kusoma message yako. Huyu mwingine anasema hivi kuna dawa ya kupiga kwenye mpunga na kuyaua magugu na mpunga kubaki?
Brown toka Madaba. Brown, dawa itakuwepo kama unaweza tafuta wale mabwana na mabibi shamba ambao wako karibu na eneo lako, waulize, wataweza kukupa taarifa sahihi na zaidi kuhusiana na hili swali lako ambalo umeliuliza hapa. Huyu mwingine anasema Harun Lada wa Mnaida Mtwara, na washukuru Fema Radio Show kwa darasa zuri la kilimo. Na sisi tunasema asante sana kwa kutusikiliza. Mwingine anasema anaitwa Wilson W Steven, ni mwanafunzi kutoka Chigunga Sekondari Geita. Mtazamo wangu juu ya kilimo na vijana ni muhimu vijana wafanye kilimo kwa sababu kwa sasa hivi kilimo ndio uti wa mgongo. Asante sana Wilson. Baada ya kusoma meseji hizo nafikiri ni time sasa nimtaje yule mshindi wetu ambaye atajinyakulia t-shirt nzuri kabisa kutoka Femina, lakini pia mfuko kutoka Femina pamoja na majarida. Na mshindi wa wiki hii basi si mwingine bali ni Pili kutoka Lindi. Pili kutoka Lindi, hongera sana. Pili alijibu swali letu ambalo tuliuliza, nini mtazamo wako kuhusu vijana kujihusisha na kilimo? Na yeye alisema ni ili kuweza kujiajiri na kupunguza vijana kukosa ajira. Mimi nafikiri ni jibu zuri sana na ni muda sasa tuone pia vijana wenzetu wanajiajiri katika kilimo na kupunguza tatizo la ajira ambalo lipo nchini Tanzania. Na huyu ndo mshindi wetu, tutawasiliana na wewe tujue ni jinsi gani unaweza kupata zawadi yako.
Fema Club na Fema Radio Show.
Baada ya kumjua mshindi wa wiki hii, basi swali letu la wiki linauliza, unaelewa nini kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo? Swali letu la wiki hii linauliza, unaelewa nini kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo? Na kujibu swali hili basi ni rahisi sana. Andika neno radio kwenye sehemu yako ya ujumbe mfupi, tuandikie jibu lako. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka, kisha tuma kwenda kwenye namba 0753003001. Narudia 0753003001. Na nikumbushe tu gharama zitakazotumika katika kutuma ujumbe huu ni za kawaida kabisa. Hata wale wa bando kama mimi, nini nini nini, unaweza kutuma hii SMS au vipi? Ni rahisi sana, unaweza kuwa mshindi wetu kwa wiki ijayo. Jaribu bahati yako, bila kusahau tutumie na maoni yako na mambo mengine ambayo unapenda kufahamu zaidi kuhusiana na kilimo.
Sema na Fema.
Hii ni time ya mishe mishe za shamba. Tunapata kusikia mikasa na vituko ambavyo wakulima wanakutana navyo katika shughuli hii ya kilimo kama biashara. Tukutane na Agnes Shauri Moyo. Yeye bwana utelezi kidogo haukuwa kitu kizuri kwake wakati analima. Tumsikilize story yake kwa undani zaidi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Kwa jina naitwa Agnes Shauri Moyo, mkazi wa Mang'ula B, kitongoji cha Mang'ula B. Mimi nililima shamba la eka 2.5, ila ni kwamba mpunga wangu umeenda na maji kwa kiasi kikubwa zaidi kutokana na wingi wa mvua ambazo zimenyesha kwa kipindi hichi. Nilipandikiza mpunga wa kupandikiza, lakini baada ya kupandikiza mvua ilinyesha kubwa. Baada ya hapo mpunga asilimia kubwa ulienda na maji kwa sababu ulikuwa hujashika chini. Kingine ni ubaya wa njia ya kufika shambani. Utelezi mwingi, tunadondoka sana mpaka napelekea kuumia. Kiasi kwamba mpaka inakatisha tamaa hata ya kwenda shamba mara kwa mara. Kuanguka nimeanguka mara nyingi sana kiasi kwamba hata kusimulia nashindwa. Sababu ilifikia kipindi cha kupanda ilibidi niwe naenda shambani karibu kila siku, ambacho kitendo ambacho kilipelekea nadondoka njiani karibu kila siku kutokana na utelezi wa njia mbaya ambayo inafanya nifike shambani.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Umesikia mishemishe za shamba hivyo, masaibu ambayo yalimkuta kijana mwenzetu Agnes katika shughuli zake za kilimo. Nafikiri itakuwa nimekuletea mambo mengi sana kwa leo katika Fema Radio Show. Time hii hapa nafikiri ni muda wa mimi kufunga kipindi chetu cha leo, lakini kama kawaida napenda napomaliza kipindi hiki ni kupe dodoso zile kwa kifupi tu mambo ambayo tumezungumza leo katika Fema Radio Show. Kimsingi tulikuwa tunazungumza kuhusu mnyororo wa thamani katika kilimo au wanasema value chain, Na tumesikiza mambo mengi Sana kutoka kwa jembe letu, lakini pia Jipange, yule kijana ambaye alitushirikisha stori yake. Na naweza nikasema kwa kifupi tu, mnyororo wa thamani ni zile hatua ambazo mkulima anazifata kwa kulima kitaalam kabisa, kutoka shambani pale anapovuna, anapopeleka mazao yake ghalani, mpaka anapotafuta masoko kwa kuzingatia dhana ya kuongeza thamani katika mazao. Tumemsikiliza jembe letu la leo, na kiujumla anachosisitiza ni kwamba vijana, imefika wakati sasa tunapofanya kilimo tusifanye tu kilimo cha kawaida ambacho tumezoea na tumekuta wazazi wetu wanafanya. Lazima tufanye kilimo cha kitaalamu kama tunataka kufanya kilimo kama biashara, ili tuweze kuongeza kipato, lakini pia ili tuweze kupata mazao bora ambayo yataongeza soko zaidi la mazao yetu. Nimezungumza mengi sana, nikukumbushe tu kipindi hiki kiletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best AC, Ansaf pamoja na ACT. Na bila kujisahau, ulikuwa nami Rebecca Gyumi kama mtangazaji wako katika Fema Radio Show. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama ninavyosema kila wiki, tukutane wiki ijayo.